Ijulikanayo kama Voda Bima yenye kauli mbiu Voda Bima kidigitali ni chap ni nafuu, kutoka kampuni ya Vodacom Tanzania PLC wakishirikiana na washirika 16 ambao wanaonekana kwenye bango hili. Asanteni sana na hongereni sana. Nianze vile vile kuwapongeza sana Vodacom Tanzania kwa kuwa mstari wa mbele kwa kutumia ubunifu wenu na teknolojia yenu mlionayo, uwezo wa teknolojia mlionao katika kutoa suluhisho au masuluhisho mbalimbali zinazowahusu utoaji wa bima hapa nchini. Suluhisho la kutoa bima kidigitali linakwenda kutusaidia sana katika upatikanaji wa bima kwa urahisi na haraka, lakini vile vile katika ulipaji wa bima kwa urahisi na haraka. Mamlaka ya Usimamizi wa Bima inatambua umuhimu wa kurahisisha huduma za bima hapa nchini. Sio tu tunatambua, tunathamini utumiaji wa teknolojia katika usambazaji wa huduma za bima hapa nchini. Kwa tutaendelea kuwasupport mtu yoyote na hususan Voda Bima inayopatikana kupitia M-Pesa kuendelea kuchagiza upatikanaji wa bima kwa urahisi bila kujali muda na mahali, kwani muhusika huweza kupata huduma hiyo popote kupitia simu yake ya mkononi. Jambo hili ni kubwa sana na ni muhimu kwa serikali kwa sababu kwa nini tunaithamini? Kwa nini tunathamini ubunifu huu? Kwa sababu kwanza tunajua kwamba watu wengi sana wana simu. Kwa hiyo mkulima ana simu. Kwa tumemfikia mkulima kwa sababu kupitia simu yake. Akitaka bima ya baiskeli, ya pikipiki, anaweza kutumia simu kununua bima kijiji chochote alichopo, bora tu mtandao uwe. Mfugaji mwenye simu anaweza kununua bima ya chombo cha moto alichonacho kutumia simu yake na atalipwa kutumia simu yake, bora tu mtandao uwepo. Kwa ubunifu huu tunawafikia Watanzania mahali popote, na hii ni hatua muhimu sana katika sekta ya bima kwa sababu inachochea matumizi ya bima na kufikia lengo la serikali la kuwafikia wananchi wake wote hapa nchini. Serikali inatamani kuona ni viwanda. Mwananchi wa kawaida anahitaji afya. Afya ni ya kila mtu. Mfanyabiashara mdogo.
Kuthibitisha hilo, lakini pia kina meet mahitaji ya wateja na uwezo wa wateja. Kwa hiyo tumetengeneza bima ambayo namba moja ni very affordable. I think it's the most affordable health insurance in Tanzania kwa shilingi 70,000. Narudia tena 70,000. Narudia mara ya tatu, kwa shilingi 70,000 unaweza ukamcover mtu yeyote Tanzania. Naamini ni mapinduzi, na unaweza ukasema tumefikaje hapo? Tumetumia a lot of data. Tunajua hii product ita scale, itakuwa ni mass product, sio watu wachache. We are talking about millions. Kwa hiyo tumecover hizo risk kwa sababu tunajua it's gonna be a mass product.
Na tunaamini kwa bima hii hakuna Mtanzania ambaye atakaa sasa bila bima ya afya. Na benefits zake ni kubwa, unaweza kufikiri labda 70,000, maana yake una cover nini? Tuna cover both inpatient na outpatient, yani wagonjwa wa kulazwa na wagonjwa wa kuja na kuondoka, outpatient. Wagonjwa wa kuja na kuondoka, kwa hiyo 70,000 unakuwa covered mpaka 300,000. Fikiria 300,000 kwa 70,000. Lakini pia unaweza ukawa covered kwa kulazwa kutokana na product mpaka milioni 2. Kwa hiyo kuna 70,000 pia kadri unavyohitaji vitu vingine vya ziada, kuna 100,000, ukiongeza members pia zinaenda kuongeza. Kuja baadaye kwa unpack ndugu yetu kadi. Mimi kadi yangu naipoteza kila baada ya miezi mitatu. Na kadi ya bima, lakini kila baada ya miezi mitatu imepotea, inabidi upige simu, ulipie fine, uende polisi upate loss report, uende ukaprocess kadi nyingine. Sasa hivi kwa bima zetu zote za mota, maana magari, na bahati nzuri regulator wetu TIRA ametuongoza kwenye innovation, na naamini ni moja ya nchi chache Afrika, sidhani kama kuna nchi inafanya hivi, stickerless, kwamba uhitaji tena mastika kuchafua gari yako kwenye nani ili uonekane una bima. Sasa hivi unakata bima, mfumo unajua kwamba una bima, kama ni traffic ana uwezo wa kucheki na kujua kama gari yako ina bima au haina bima sheria, na hivyo kuwezesha Watanzania pia uilipe tu, kulipia hapo tu kidogo kidogo. Kwa hiyo hiyo itakuja baadaye.
Watanzania wote kwamba sisi kama Assemble Insurance tumejipanga. Tulianza muda kidogo kwenye kuja na mpango huu. Maandalizi yamechukua kama zaidi ya mwaka mzima. Bahati nzuri sana mamlaka walikuwa pamoja na sisi na waliweza kutupa hiki kibali sisi na Vodacom muda mrefu. Kwa hiyo imetuchukua muda mwingi sana kufanya maandalizi, kwa maana ya kwamba kuja na product, lakini kuweka mazingira salama ya kila Mtanzania au kila atakayenunua hii bima ya afya pasi kupata huduma. Kwa hivyo tunao vituo na mahospitali mengi Tanzania nzima, ikiwemo hospitali ndogo na pamoja na hospitali za rufaa, ambapo Mtanzania au yoyote mwenye bima ya Afya Pass anaweza kuja kupata huduma ya bima kutoka Assemble kupitia Voda Bima. Tutazungumza mengi ikiwa na kujumuisha faida ambazo Mtanzania au yoyote mwenye bima hii anaweza kupata. Tumezungumza kwa ujumla sana, lakini nadhani kitu kirahisi ni namna ya kupata hii bima. Nadhani haya ni mapinduzi makubwa sana. Hii bima pamoja na gharama yake kuwa nafuu. Nimesikia mkurugenzi wa M-Pesa akisema ni 70,000, lakini naomba niwaambie Watanzania kwamba 70,000 ni ada kama unaingia mtu mmoja. Hii ada inaenda ikipungua kama mnaingia wengi. Mkiingia watu wawili, badala ya bima hii kuchajiwa 140,000, unachangia shilingi 105,000 tu.
Pipi, si ndio? Sasa kwetu sisi huku shilingi 100 unanunua bima ya maisha, na hiyo shilingi 100 inakupa bima yenye thamani ya 150,000. Lakini sasa ukienda ukiongeza shilingi milioni 10 inakupa bima ya milioni 15. Kwa hiyo unaweza ukaona haya ni mapinduzi kiasi gani kwa mwananchi wa kawaida kuweza kumudu huduma za bima. Na huduma hii vile vile kama zilivyo zingine unazipata wakati wowote, muda wowote unaweza kui access hii huduma ya bima. Kwa hiyo mimi nirudie kuwapongeza Vodacom. Sisi tunafarijika kuwa washirika wao, tunafurahi kwamba wao kila siku wanakuwa na mwamko wa kutushirikisha kwenye maeneo ambayo wanaona na fursa. Wao ni wataalamu wa
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.